Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, mambo vipi mdau na mfuatiliaji mkubwa wa Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga yaibukia kwa muuaji wa Simba. Je, ni mchezaji gani huyo ambapo klabu ya Young Africans wameweza kukita kambi kwake? Niweze kusi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana kunako chaneli ya Spoti Leo, niweze tu kukusihi uweze kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa imeelezwa kuwa mabosi wa Yanga wameweza kukumbushia dili lao la kumpata kiungo mshambuliaji mzawa hapa na mzungumzi Mdamu ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya klabu ya Biashara United. Mdamu aliyekuwa kwenye hesabu za Yanga msimu uliopita wakati akicheza ndani ya Mwadui FC, ila dili hilo lilibuma baada ya Yanga kupata saini ya viungo wawili. Hapa namzungumzia TK Master Tuisila Kisinda na Tony Mwalimu kutokea ndani ya AC Vita ya Kongo, na wote wamekuwa kika wa namba ndani ya kikosi hicho kinachonolewa na Mrundi. Hapa namzungumzia Cedric Kaze aliyechukua mikoba ya bwana Zlatko Krmpotić. Habari zinaeleza kuwa mpango wa kumwibua Mdamu ambaye msimu 2019 2020 aliweka rekodi ya kuwa mtibua mipango namba 1 kwa Simba iliyokuwa chini ya kocha mkuu Patrick Aussems kwa kumfunga kwa kichwa Aishi Manula na kuifanya timu hiyo kuyeyusha pointi 3 kwa mara ya kwanza. Bado yupo kwenye mafaili ya klabu ya Young Africans. Mdamu kwa msimu 2019 2020 aliweza kung'ara ndani hatari ya kushuka daraja. Aliweza kuwa muhimili wa kikosi hicho ambacho kipo chini ya Khalid Adam na kuweza kujinasua kutoka katika hatari ya kushuka daraja. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, Mdamu amesema kuwa kwa sasa yupo zake Biashara United baada ya mambo yake kia ndani ya timu kubwa kukwama. Nikiendelea kumnukuu, alisema kwamba kuna timu ambazo meneja wangu alikuwa anafanya nazo mazungumzo zilikuwa ndani ya tano bora msimu uliopita, ila kwa kuwa muda ulikuwa mdogo na wengine walikuwa wameshafanya usajili, ikanibidi nijiunge na Biashara United, ila bado muda upo, wakati ukifika kila kitu kitakuwa wazi. Msimu huu wa 2020 2021 akiwa ndani ya Biashara United iliyoko nafasi ya 4 ikiwa imefunga mabao 6, pasi 2 za mabao ametoa moja aliyempa kinara utupiaji ndani ya timu hiyo. Hapa namzungumzia Kelvin Friday wakati wakishinda kwa bao 1-0 dhidi ya mabosi wake wa zamani. Hapa namzungumzia Mwadui FC. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo kuhusiana na kiungo huyu ambaye anahitajika ndani ya klabu ya.